DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Marekani imesema ina imani kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yatatekelezwa kama ilivyopangwa. Makumi ya watu wamejeruhiwa na wengine kadhaa wameyakimbia makazi yao kufuatia mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anatarajiwa kuwasili Poland hivi leo baada ya ziara yake nchini Ukraine. Habari kamili. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema ana imani kwamba utekelezwaji wa makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza utaanza siku ya Jumapili kama ilivyopangwa. Hayo yanajiri baada ya Israel kuahirisha hapo jana kikao cha baraza la mawaziri ambacho kilitakiwa kuidhinisha mpango huo, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiishtumu Hamas kwa kukiuka baadhi ya masharti ya mpango huo, tuhuma ambazo zilikanushwa na kundi hilo. Netanyahu anakabiliwa na upinzani wa washirika wake serikalini wanaotokea vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia ambao wanapinga vikali makubaliano hayo ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka. Waziri wake wa usalama Itamar Ben-Gvir ametishia jana jioni kuwa atajiuzulu ikiwa mpango huo utaidhinishwa, huku waziri wa fedha Bezalel Smotrich akitoa wito wa kuendeleza vita huko Gaza na kuyataja makubaliano hayo kuwa ni hatari kwa usalama wa Israel. Netanyahu amesema hivi punde kuwa maafisa wa Israel hatimaye wameafikiana kuhusu makubaliano ya kuwarejesha mateka licha ya mivutano iliyoshuhudiwa. Hata hivyo, mkutano wa baraza la mawaziri unatakiwa kuidhinisha mpango huo katika kikao chao hivi leo. Sanaa. Waasi wa Houthi nchini Yemen wametishia kufanya mashambulizi zaidi dhidi ya Israel ikiwa nchi hiyo haitaheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda wa wiki 6 huko Gaza. Katika hotuba yake kwenye televisheni jana usiku, kiongozi wa kundi hilo Abdul Malik Al-Houthi amesema mafanikio yaliyofikiwa katika mazungumzo kati ya Israel na Hamas ni maendeleo muhimu na kwamba kundi hilo linafuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Al-Houthi ameongeza kuwa wanamgambo hao wako tayari kutoa msaada wa kijeshi kwa Wapalestina ikiwa kutashuhudiwa ukiukwaji au mashambulizi ya Israel. Waasi wa Kihuthi wamekuwa wakikabiliana na Israel kwa zaidi ya mwaka mmoja ili kudhihirisha uungwaji wao mkono kwa Wapalestina katika vita vya Gaza. Goma. Makumi ya watu wamejeruhiwa na wengine wengi wamelazimika kuyahama makazi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mapigano ya hivi karibuni kati ya jeshi la nchi hiyo na wapiganaji wa M23. Hayo yameelezwa na vyanzo vya ndani pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda, ambalo sasa linachukuliwa kama kundi la kigaidi na serikali mjini Kinshasa, limechukua udhibiti wa maeneo mengi mashariki mwa DRC, eneo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali na lililokumbwa na migogoro kwa miaka 30. Katika wiki za hivi karibuni, kundi hilo la waasi wa M23 limepata nguvu zaidi na mapema mwezi huu lilidhibiti mji mkuu wa eneo la Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Jeshi la Kongo limeapa kuchukua tena udhibiti wa maeneo yote na limekuwa likifanya mashambulizi ya kukabiliana na kundi hilo la waasi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Warsaw. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anatarajiwa hivi leo kuwasili mjini Warsaw ambapo atakuwa na mazungumzo na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk. Ofisi ya Starmer ya Downing Street imesema Uingereza na Poland zinatazamiwa kuyajadili makubaliano mapya ya ulinzi na usalama. Starmer amesema Uingereza na Poland ni washirika wa muda mrefu na ushirikiano wao utadumishwa hadi vizazi vijavyo. Haya yanajiri siku moja baada ya Starmer kufanya ziara yake ya kwanza mjini Kiev ambapo kiongozi huyo ameiahidi Ukraine kushirikiana nayo ili kutoa dhamana za kiusalama. Khartoum. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan inayoungwa mkono na jeshi la nchi hiyo imelaani vikwazo vilivyotangazwa jana na Marekani dhidi ya mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan, ikisema kuwa vikwazo hivyo havina msingi wa haki na uwazi. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema vikwazo hivyo vinaleta mkanganyiko baada ya miezi 21 ya vita kati ya jeshi na vikosi vya RSF, huku ikisisitiza kuwa Burhan anawatetea watu wa Sudan dhidi ya kile ilichotaja kuwa njama ya mauaji ya kimbari. Jana, wizara ya fedha ya Marekani ilitangaza vikwazo dhidi ya Burhan, ikilishutumu jeshi la Sudan kwa kushambulia shule, masoko na hospitali na kutumia chakula kama silaha ya vita. Haya yanajiri wiki moja baada ya Marekani kumwekea pia vikwazo kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Daglo, ikilishutumu kundi lake kwa kufanya mauaji ya halaiki. Tangu kuanza kwa mzozo huo Aprili mwaka 2023, pande zote mbili zimekuwa zikishutumiwa kwa kuwalenga raia na kushambulia kwa makombora maeneo ya makazi. Paris. Serikali ya Ufaransa chini ya waziri mkuu mpya Francois Bayrou imenusurika jana jioni na kura ya kutokuwa na imani bungeni baada ya vyama vya mrengo wa kulia na mrengo wa kati kukataa kuunga mkono hoja iliyowasilishwa na chama cha mrengo wa kushoto cha La France Insoumise LFI. Chama hicho kinachoongozwa na Jean-Luc Melenchon kiliitisha kura hiyo baada ya Bayrou kupendekeza kuanzishwa tena kwa mazungumzo kuhusu mageuzi ya mfumo wa pensheni yenye lengo la kusaidia kupunguza nakisi iliyokithiri katika bajeti ya mwaka huu. Ufaransa ilikabiliwa na mzozo wa kisiasa mwaka jana wakati Macron alipoitisha uchaguzi wa mapema wa bunge ambao matokeo yake yamesababisha kuwepo mkwamo mkubwa kutokana na kwamba hakuna chama chochote chenye wingi wa kutosha bungeni. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Mimi ni Bakari Ubena.